KTN News.
Wakati hayo yakiarifiwa, chama tawala cha UDA kimemtimua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama naibu kiongozi wa chama hicho, nafasi hiyo sasa ikichukuliwa na naibu rais Kithure Kindiki. Mabadiliko hayo yalitangazwa na mwenyekiti wa chama hicho Gavana Cecily Mbarire baada ya mkutano wa kamati kuu ya chama uliofanyika jijini Nairobi kufuatia kung'atuliwa kwa Gachagua. Haya yanajiri huku Gachagua akisema kuwa atatoa mwelekeo wa kisiasa kwa wafuasi wake mwanzoni mwa mwaka ujao. Ken Gashuhi anaarifu.
Imekuwa ni pigo baada ya pigo kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku pigo la hivi punde likiwa kutimuliwa na chama tawala cha UDA kama naibu kiongozi wake kufuatia kung'atuliwa kwake. Katika mkutano wa kamati kuu ya chama uliofanyika Nairobi, naibu rais Kithure Kindiki alivikwa chepeo hicho na kutwikwa majukumu ya unaibu wa chama hicho kinachoongozwa na Rais William Ruto.
His Excellency Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the Deputy Party Leader and subsequently ceases to hold office as Deputy Party Leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader of the United Democratic Alliance Party, effective immediately.
Macho sasa yakielekezwa kwa Kindiki iwapo ataunganisha wanachama wa chama hicho ambacho kimegawanyika pakubwa kufuatia msukosuko wa kisiasa uliopelekea kung'atuliwa kwa Gachagua.
I am taking over this role in a very, very defining moment in the life of our nation. At a time when the country is engaged in, or has been engaged in the recent weeks and months, in conversations about identity and who we are as a country, that our party stands for the unity of our country.
Haya yamejiri huku naibu rais Rigathi Gachagua aliyehutubia tamasha ya muziki kaunti ya Murang'a kupitia njia ya simu akiwarai wafuasi wake kuwa watulivu hadi mwanzo wa mwaka ujao, ambapo aliahidi kuwapa mwelekeo mpya wa kisiasa.
Na mwaka mweru nĩngũmuonia njĩra ĩrĩa tũkũgera.
Viongozi wa muungano wa Azimio waliohudhuria kongamano hilo wakitangaza azma yao ya kuchukua usukani kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Mngoje ambie Bwana Ruto chuma chake kimotoni, sawa sawa. Na leo tumekuja hapa na kiboko cha Bwana Ruto.
Mfumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden, one term ya miaka 4. President wa Botswana aitwa Masisi akasalimu amri, Liberia vile vile. Kwa hivyo msiogope.
Na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet paliibuka malumbano makali baina ya wafuasi wa waziri wa michezo Kipchumba Murkomen na mbunge wa Marakwet Magharibi Timothy Toroitich kwenye mkutano wa chama cha UDA, wanachama wakimtaka Rais William Ruto kulikumbuka eneo hilo kwenye nafasi za uongozi serikalini.
Ile shida tu ambayo tuko kidogo ni kwamba hatujapata haki yetu, so tunaomba yeye atuangalie hapo.
Ken Gashuhi, KTN News.